Let me tell you, there is a threat to life.
Ndiraingirira, siingilii.
Ingieni.
Siingilii, nasema wakubwa wangu wanakuja.
Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest.
I know, I know, I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungegoja kidogo. Hakuna shida.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida, mheshimiwa.
Yeah.
Hakuna shida. There's no problem.
Yeah, hiyo bunduki ujipange vizuri na hiyo marisasi yenu.
They are coming. No, hatuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema muingie.
Nimesema mpite haraka haraka.
Simuingie bwana.
Ingia tuende. Kabla tupoteze watu wetu hapo kwa kubwa anataka tupite wapi?
Hii sio civilian. Tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea. Formally, Managing Director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do. Wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa.
Na ikahesabiwa. Yes.
Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Na sasa kama ni hivyo, kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usi nini muongee na CCF wote, si ndio?
Uhai ya watu ndio number one. Yes. Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa. Na haijalishi mko wangapi. Miti itaendelea.
Hatutumii kifua, hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu kama ni kifua
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unamwambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Duo.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii.
Yes.
Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Sasa saa hii tukipita juu ya reli tunashikwa.
Hata heri kukufa na bunduki lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Ni watu wangapi wamekufa hapa kwanza? Watoto wawili wa shule wamesink hapa.
Wacha watoto.
Watu wamekufa.
Mama alipigiwa pale jana usiku akipita.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa?
Mahali tunapita, mama alinyang'anywa simu akashikwa
What kind of argument is that?
So mheshimiwa, mheshimiwa, unaona hii, wacha niwaambie, unaona
na nguvu. Sasa na hii shida Askari wetu wa Ololua hawawezi access huku mtu akiwa kwa shida. Tutafanya nini?
Kuongea vile unaongea.
But follow the law first, mheshimiwa.
Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani haijafuatwa?
Unakuja unakata miti, singoje kwanza, si
How many people are going to
Ni sheria gani?
barua zina na processiwa hiyo barua kuja
die in this area?
It has already
How many people
ikatwe miti.
been processed.
Where is
are going to die until the barua is processed?
It has been processed. Si wewe ulize mkubwa yako.
Have you talked to the CCF? I've been told
Watu walikufa
No, usikuje
everything to
kuanzia mwaka jana.
kusema you've been told what.
No, lakini
Barchok, wacha nikueleze hapa inaitwa Ololua.
it's a forest land.
And we will not lose life.
For how long are we going to wait?
It is your land, but let's respect the law.
Wewe unaongea na shamba
Sasa wewe unataka na
For how long are we? Na shamba imeibiwa huko.
Hii ni shamba ya mtu private.
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku tuna save life.
Kwa nini ulizi huyo mtu?
Wewe usituletee hapa.
Anachukua
Watu wakikufa ulikuwa wapi? Watoto wamekufia hapa kwa daraja, ulikuwa wapi?
Si ni njia tu
Wewe wacha kujifanya bwana.
Si ni njia tu inatengenezwa, iko shida gani?
Hii ni serikali, hii ni Kenya Railways. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Hatujakataa, hatujakataa mheshimiwa.
Ah, hapana, msitishe sisi na mabunduki.
Watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, watu wanakufa kwa forest.
Ah, nimesema muwashe.
Watu wamekufa sana.
Watu wamekufa.
Muendelee. Yes, don't pretend.
Kwa hii maji.
Railways. Si nyinyi wewe si upigie hiyo mkubwa yako mwambie ongea na Kenya Railways.
Sasa unaona mimi ni kutumwa nimetumwa.
Yeah, but unatumwa huyu
Unaona?
Usikie.
anatuitania. Sasa unafikiri ukijaza watu wengi ndio utafanya nini sasa?
Hapa akuje ground. Eh? Haya, hata nyinyi
Ukijaza watu wengi ndio nini itafanyika?
Hapana, sasa unaona mheshimiwa, mheshimiwa,
mnatufinyilia kusema kweli. Haya.
Hapana, hiyo kwanza ni kukosa heshima.
mheshimiwa, mheshimiwa,
Mnatufinyilia
Hii forest ni yetu.
mheshimiwa, mheshimiwa,
kusema kweli.
Yes.
mheshimiwa,
Na hiyo Ololua, heri tukae bila
Tangu mwaka jana.
mheshimiwa, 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 mheshimiwa,
msitu lakini mtu asikufe. Heri tukae bila msitu lakini hakuna mtu mwingine atakufa kwa hiyo maji.
Watu watatu wamekufa, wamama wameshikwa.
tulia, nakuomba utulie.
Jana mama alishikwa na hapa.
Kenya mumeongea na huyu,
Sisi ni watu wanapenda
Kaa, huyo ni sawa mshike.
si mimi niko hapa ninaongea na wewe na situmii
amani, hatukuwagi na mambo mingi.
Lakini tafadhali
violence na
Tumengoja huyo.
unaona hawa waambie
situmii nguvu.
Kazi ikaendelea.
waondoke.
Kazi ikaendelea.
Kuna barua watakuja kufanya assessment ya hii miti. So tulikuwa tunaomba tuwe na utulivu.
Bosire, acha nikuelekeze. Ishafanya evaluation. In charge anaitwa Kosgei. Anajua ni miti 32 inakatwa na imeshafanyiwa estimate yake. SGR ilipotengenezwa kuna mahali pale iko na underpass ambayo inarudisha maji nyuma. Hiyo underpass watu watatu wamekufa ndani yake. Imezuia usafiri ya watu kutoka area inaitwa Kianogo kwenda mpaka Ololua. Watoto wengi wa shule, kwa sababu shule zote ziko pande moja, wamekuwa wakizuiliwa. In charge ambaye ni Chief Forest Conservator ametuma askari zaidi ya 50 waje wasimamishe shughuli ya kukata miti tukiwa na nia ya kuokoa maisha. Kama mmoja ambaye amehudumu kwa kamati ya bunge, the right to life is number one kwa chochote. Tunaokoa maisha, hatuwezi okoa miti kabla tuokoe maisha. Maisha ndio tunaokoa kwanza. Tukiongea saa hii, daraja maji bado iko, hakuna gari inaweza kupita hapo. Ile ya kustaajabisha zaidi, damu kubwa ambayo iko hapa Ambayo inabeba maji imeshafanyiwa hydrological survey. Tumehesabu miti pamoja na in charge ambaye ako hapa anaitwa Kosgei, wamehesabu ni miti 32 ambayo inakatwa. Shirika la Kenya Railways imeandikia Kenya Forest barua na wamejicommit kulipa miti yote, lakini kwanza waokoe uhai na maisha ya watu ambao wanatumia hii barabara. Hii ni baadhi ya zile barabara ambazo ziko na malalamiko kwa sababu baada ya mvua kubwa, mvua yote ya Ngong na area yote ya mlimani, maji yanakuja hapa. Nataka nimzungumzie waziri wetu wa mambo ya misitu. Forest ya Oloolua ni yetu. Wanataka wakuja wafanye mambo ya kufence, wana fundraise pesa, lakini hasara ile wameleta kwa maisha ya watu kupitia hii forest haitaendelea vile imekuwa. Kuanzia leo kuendelea mbele, tutahakikisha hii msitu itakatwa kulingana na vile ambavyo inafaa, na hakuna mtu atatishia maisha ya watu because threat to life, anything that is a threat to life hatutaweza kuruhusu. Na hata wakileta askari kiasi gani haitazuia watu ya Oloolua kukaa na barabara vile walikuwa hapo awali. Sio sisi tulileta reli, na shirika ya Railways na Kenya Forest kama walikuwa genuine, wao wenyewe ndio wangeweza kuongelesha hawa, kwanza tuokoe maisha, kama kuna pesa wanadai waende kuwadai pale. Tuko na barabara imetengenezwa pale pande ya Olkeri, haikuleta hii kisirani yote. Kwa nini wanaleta shida saa ile wanajua kwamba kuna threat kwa maisha ya watu?
Shamba yangu iko few meters from here, na huwa tunachunga hii msitu. Kitu yote ikitokea, sisi ndio huwa tunawalifu hawa askari rangers wa forest. Na sasa tumeshangaa sana wakati wamekuja, tunataka tuondolewe shida ya maji hapa. Kuna kware, watu wamekufia hapo, hakuna mtu anashughulika, na tunatumiwa askari wakiwa wengi sana, and to us and the matter on, wakiwa na mabuduki. Na sisi ni resident, wale watu mnaona hapa wote ni resident ya hii area. Hakuna mtu ameletwa ati ya kuharibu, na sisi hata hatuna haja na kuni zao. Kuni wabebe kama wanataka, na sio sisi tulikuwa tunakata miti. Kenya Forest, Kenya Railway ndio wanakata hizo miti. Sisi tulikuwa tu tunakuja kudhibitisha, tunatengenezewa hiyo barabara. Juzi mtu alianguka hapa na gari, kufika hapa askari hawangeweza kufika because of hii maji iko hapa. So tungeuliza hii serikali, hii maji tuondolewe hapa, na mbinu yote itatumika, bora hii maji itoke hapa, tuache kupoteza maisha ya watu.
Sasa naomba serikali kama ikiwezekana wafanye juhudi juu chini, hii kitu ikatwe, ama tutafanya demonstration, tufunge hiyo reli, tutaifunga ikose kwenda mahali inaenda, na sisi tutengeneze njia yetu pale juu ya reli tuwe tunapita, kwa sababu reli ndio ilitupata hapa tukiwa na barabara mzuri, wakaja wakaharibu. Sasa watoto wetu wanakufia hapa, na hiyo hatutaruhusu.
Na ndĩnako. Eh?
Hello. Kabisa.
Hatutaokota mwili ingine tukingojea.
Kidogo tu ile nimekuja hapa kwa sababu.
Alex Maina rĩu ekwandĩka.
No nĩtwakĩmenyekire nĩ twaũ. Twarĩ kamwe ka Rorua na kangĩ gaka othe na mĩkwa rĩ na mabanga rĩ, kawe ũtoĩ ndamwĩra nĩndaiguire kafununu hwaĩ atĩ no ndiraigua haha. Ĩyo hĩndĩ ĩyo tũgũkaga kwĩrwo tũrũgame hau tondũ naigua nĩtuonire ta andũ a gũkũ marĩrehe thĩna kana
Tokorwo.
Eh?